Wathesalonike wa kwanza 5:18. Nilitaka leo tuseme kuhusu shukrani, na sio tu kusema, bali nilitaka tutende, tujionyeshe mbele za Bwana na shukrani. Na inapoendelea, maana sina muda mwingi, ningependa kuomba ya kwamba tuwe watulivu tu kidogo, tumalize ibada hii ya shukrani. Tuna bahasha zetu ambazo huwa tunafanya shukrani nazo, tumeshaziombea. Kwa hivyo basi, kama uko hapa na hauna bahasha, ushers wetu watakupea hizo bahasha. Kindly ushers, peana hizo bahasha. Kama kuna mtu ambaye hana bahasha, utainua mkono alafu utaletewa bahasha, kwa sababu ninamalizia tu kwa maombi na tunaombea kila familia leo kwa neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Nilitaka niseme kidogo as I started in the morning kusema kuhusu shukrani, uwezo ulioko katika kutoa shukrani, the power of thanksgiving. Na tukasema ya kwamba kutoa shukrani ni ishara ya kuonyesha heshima kutokana na mambo mtu aliyotendewa, na haswa kuonyesha heshima kwa Mungu. Pia tukasema ya kwamba it is a spiritual principle and a powerful weapon in the life of a believer. Ni kanuni ya kiroho na silaha ambayo Mkristo ama muumini huitumia. Ukiona Mkristo ama muumini ambaye ameishi bila kushukuru, maisha yake yana kasoro. Shukrani hailingani na hali, maana ni imani iliyo katika mizizi ya Wakristo. That is, it is not dependent on the circumstances, but it is rooted in faith. Iwapo unaandika, andika mahali hiyo. Thanksgiving is not dependent on circumstances. It is rooted in faith. Na hii ni kwa sababu sio hali zote zinakuruhusu ushukuru. Sio hali zote zinakuruhusu ushukuru. Lakini kwa kila hali unafaa kushukuru. Kwa hivyo it is not dependent on circumstances. Hata leo hii tukiambiwa wale wako na shukurani mkono juu, wale wako na mashida mkono juu, wale wako na mashida ni wengi kuliko wale wako na shukurani. Si kila mtu ako na haja yake, si ni kweli? Lakini hata hivyo tunaweka pause ya haja na matatizo yetu, tunashukuru kwanza. And that is what we came to do today in Jesus name. Tena kutoa shukrani sio tendo tu, lakini ni ufunuo. It's a revelation. It is not just a reaction, it is a revelation. Hallelujah. Kutoa shukrani ni ishara ya kuonyesha Mungu ni nani kwako na ametenda nini. Kutoa shukrani ni ishara ya kuonyesha Mungu ni nani kwako na ametenda nini. Wakati ambapo tunatoa shukrani, we shift from complaining to conquering. When we give thanks, we shift from complaining to conquering. Yaani wakati tunatoa shukrani, tunawacha kulalamika, tunaingia katika ulimwengu wa kushinda. Kuna mambo mengi yanatusonga, yanafanya tukalalamike, tukanung'unike, lakini wakati tunatoa shukrani, tunahamishwa katika ulimwengu wa kulalamika, tunapelekwa katika ulimwengu wa kushinda. Na ni ombi langu siku ya leo kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu atakuhamisha katika kutoka kwa ulimwengu wa kulalamika na kunung'unika kila wakati, akuingize katika kiwango cha kushinda kwa jina la Yesu. Hallelujah. When we give thanks, we are raised from fear to faith. Every time you give thanks, you are raised from fear to faith. Unatolewa kwa uoga, unaingizwa kwa imani katika jina la Yesu. Hallelujah. Wakati pia unashukuru, unatolewa katika upungufu, unaingizwa katika ulimwengu wa utele. Tumeelewana? You are raised from lack Abundance. Unatolewa katika ulimwengu ule wa ukosefu, unaingizwa katika ulimwengu wa utele. There is the grace of plenty. Kuna ile neema, unahitaji kitu unapata. Lakini wengi wetu kuna neema haijatufikia. Kwa sababu at times ukihitaji hii lazima ung'eng'ane mpaka mwaka. Kuna wengine hawana hiyo kung'eng'ana, they just get it. Wakati unashukuru, unaingizwa katika ulimwengu wa kupata kile unahitaji kwa wepesi. That is what called grace. Hiyo neema unaipata. Na ninaomba itendeke hivyo kwenyu leo tunaposhukuru kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza kutokana na shukurani ni ya kwamba shukurani ni mapenzi ya Mungu. It is God's will. Ni mapenzi ya Mungu tushukuru. Wathesalonike wa kwanza 5:18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya kwenu katika Kristo. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu kwangu ni mimi nishukuru. Kama ni mapenzi ya Mungu, si atusaidie kushukuru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo la pili, Zaburi 100 mstari wa 4. Thanksgiving brings the presence of God. Shukurani inaleta uwepo wa Mungu. Psalms 100 mstari wa 4, niruhusu nifanye upesi kidogo. Ingieni malangoni mwake kwa shukrani, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa. That tells you that thanksgiving is a key. Kwa sababu inanena kuhusu malango. Shukurani ni ufunguo. Every time nyinyi wote ambao mmeingia kwa ile gate, sijui uliingia na moyo wa aina gani, ukitamani nini kwa Mungu, ukiombea nani. Kuna mtu alikuja na prayer request ya kuondolewa adui yake yule neighbor. Kuna mwingine alikuja akisema, Mungu, ninatamani tu nifanyie hii, unifanyie hii. You know there are people ambao wanakuja na prayer request ya jina ameandika mahali, huyu Mungu unitolee mimi Nakuru. Wangapi wana adui ambao wako hapa Nakuru, unasikia tu huyu siwezi kaa na yeye. Watu wa London, haleluya. Unajua tuko kanisani na Roho anawaona. Hello? Nataka niseme nini? Kuna hali zingine ambazo zinatusonga, unakosa sauti ya shukrani. Lakini hata hivyo tunafaa kuingia katika malango yake na shukrani mioyoni mwetu. Usione yale umetendewa, yale haijakufikia, yale haujapata. At times see what God has done. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kuingia katika malango yake na shukrani ni ufunguo ya kuunlock the presence of God. Bwana atukuzwe. So wakati mwingine ukija katika ibada, usiseme ibada imekauka. Usiseme hata neno halikuingia, hata nyimbo haukuelewa anaimba nini. Kutoka pale kwa gate, unlock your heart na ukaribishe uwepo wa Mungu kutokana na shukrani. Wewe shukuru tu, ambie tu Mungu ni asante. Yaani Mungu, ninajiona nikiingia kanisa leo, asante Mungu. Yaani you give thanks. Leo hii nikihesabu mambo ambayo ninaweza kushukuru ni mengi sana. Ni mengi sana. Nimesikia kuna mchungaji alikuwa anatoka harusi ile tulitoka, wakapata ajali. Hawakufika, wako hospitali saa hii. Nyinyi mlitoka huko huko kote mkafika hapa. Huwezi kosa kitu ya kushukuru Mungu. Hata kama sijui wengine wamefanyiwa nini. I like what the young people said. Wengine sijui, lakini mimi ninarudi kusema asante. Unaweza kuwa hauna kila kitu, but yale Mungu amefanya, we want to appreciate that in Jesus name. Kuona tu unafungua macho hivi unaangalia watu, that's grace. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. A grateful heart is a magnet to God's presence. Moyo ambao una shukrani ni kama magnet ile inavuta uwepo wa Mungu. Jambo la tatu, thanksgiving releases God's power.
Mungu. Yohana 6:11. Yohana 6:11. Umefika hapo? Yohana 6:11, neno linasema akafanya nini? Haya, sikiza hapa. Basi Yesu akaitoa ile mikate. Akafanya nini? Akafanya nini? Mwangalie jirani umwambie akashukuru. Kisha baada ya kushukuru akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni samaki wawili na mikate wangapi? Yesu aliposhika wale samaki na kuletewa namna hii na mikate, kuna kitu hakuona. Hakuona the deficit, hakuona upungufu. Hello? Ni mara ngapi Mungu amekubariki ukakosa kutambua hicho ambacho amekuletea mkononi? Unasema kama ningepata nyingine. Na hiyo ndio ina limit flow ya matendo ya Mungu kwetu. Neno linasema Yesu alipopata mikate hiyo, maana wanafunzi walikuwa wanasema ni kidogo sana haiwezi kutoa. Hello? Wanafunzi walikuwa wanaambia ni kidogo sana haiwezi kufanya nini? Haiwezi kutosha. Angalia jirani umwambie ni mara mingi inakuwa kidogo na haitoshagi. Lakini Yesu alipotazama kwa macho ya kiroho hakuona upungufu, aliona wanakula kama walivyotaka na wanabakisha. Maana jambo la kwanza alilolifanya, the Bible says akachukua ile mikate akashukuru. Today we shall give thanks. Na mimi ninajua nikishukuru leo kuna kitu nitatrigger nguvu za Mungu za multiplication katika jina la Yesu. Yaani kuna mambo haijakuwa ikifanyika, lakini nikishukuru kwa ile kidogo niko nayo, kuna kitu nita unlock the power of God ya kumultiply katika jina la Yesu. Hata hakusema mambo mingi, hata hakusema ongeza, alisema asante kwa hii mikate, asante kwa hii samaki. Leo ninajua nikipata mtu anayesimama na kusema asante kwa mtoto huyu, asante kwa kazi hii umenipea, asante kwa ndoa hii hata kama haina mambo mingi, asante kwa hii kibarua, asante kwa hii, God will do it again in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu. Yesu hakulalamika na ati ni kidogo, alisema asante. Tukiambia Baba leo ni asante, I know something will happen. Tukisema kama kanisa leo Mungu ni asante, kuna kitu ingine Mungu atafungua katika jina la Yesu. Atatutoa katika upungufu, atuingize katika utele. I want to believe kila mmoja wetu kuna kalevo kingine Mungu anaweza kukupeleka. Kuna kitu ninasema. Yaani kila mmoja wetu kuna kalevo kingine Mungu anaweza kukupeleka mpaka uwe na mabaki. Ninasema nini? Walikula mpaka wakabakisha. Unajua wanaume 5,000 men na kuna wamama na watoto wanabakisha, wanaangalia nyama hivi, wanaangalia samaki hivi. This is the grace you want to pray for in the church. Ati hata sadaka ukitoa ukutane na mtu alilala njaa pale, utanunulia yeye lunch. I want to pray for this grace of surplus in Jesus name. Na hii inakujaga wakati unaambia Mungu ni asante katika jina la Yesu. Wakati unatoa kitu na hata neighbor hajui ni nini unatoa, unaambia Mungu ninashukuru kwa jina la Yesu. We touch the heart of God. Tukigusa moyo wa Mungu, kuna kitu Mungu hawezi fungia. Nisaidie kuhubiria mtu, mpe high five, mwambie ukigusa moyo wa Mungu kuna kitu hata kufungilia. He must release. Hallelujah. Kuna mambo mengine pastor hata kuwekelea mikono ati ndio upokee. Wewe kuja tu kwa madhabahu, shukuru Mungu. And then he will give surplus. Katika jina la Yesu. Kuja tu jionyeshe tu kwa Mungu. Mwambie Bwana nimekuja kushukuru katika jina la Yesu.
Si siku moja tu kama ya leo, tuondoe complaints, tuondoe tu kila malalamiko tu. Mungu, unajua nimekuja mara ngapi mbele zako? Kwani Mungu pastor haonagi? Yaani Mungu haunielewagwi ama ni nini? Yaani Mungu nakujaga ninaomba alafu kesho ninapata mashida nyingine. Yaani Mungu unatembeaga hawa. At times tuweke malalamiko kando, tuambie Mungu, I came to give you thanks. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni ya kwamba shukrani zinaleta amani. Thanksgiving brings peace. Philippians chapter 4 verse 6. Philippians chapter 4 verse 6. Wafilipi 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Nirudie tena tafadhali. Msijisumbue. Angalia jirani mwambie usijisumbue. Angalia jirani mhubirie kidogo, mtingize tu mwambie usijisumbue. Haleluya. Naomba miroho ya masumbuko na kujisumbua itutoke leo kwa jina la Yesu. Miroho ya kutusumbua mpaka kifamilia itutoke kwa jina la Yesu. Itoke kwa malango ya kwetu na familia zetu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, yani kuomba pamoja na kushukuru. Halo, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Mstari wa 7. Na amani ya, hebu sema hiyo kwa sauti ndio iingie ndani yako. Na amani ya ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hilo ni ombi langu siku ya leo kwa jina la Yesu. Wakati tunashukuru, mimi sijui umebeba nini ya kushukuru. Hata sijui utashukuru kwa sababu gani. Si unajua sababu za kushukuru kwa Mungu? Lakini ukishukuru mbele za Mungu, ninaomba amani ya Mungu ambayo inatokana na shukrani. Amani ya Mungu ambayo inapita kila akili zote itakuhifadhi wewe pamoja na familia yako kwa jina la Yesu. Ni ombi langu siku ya leo. Kumbe kuna wakati hatuombei amani. Tukishukuru tu kuna amani Mungu analeta. Sio amani tufuate kwa ndoa zetu, sio amani tufuate kwa watoto wetu, sio amani tufuate hata tukiwa kazini, sio amani tufuate tukiwa njiani. Amani ya Mungu ambayo watu hawaelewi, yani inapita akili za watu. Watu hawaelewi why we are at peace. This is what God will do. Naomba ya kwamba kwa jina la Yesu, sio kwa sababu ya pesa nyingi, sio kwa sababu ya kile unakula, lakini unapotoa moyo wako kwa shukrani mbele za Bwana, ninaomba ya kwamba utapata amani ambayo haieleweki na watu. In Jesus name. Jambo la tano, thanksgiving is a weapon of victory. Shukrani ni silaha ya ushindi. It's a weapon of victory. Second Chronicles chapter 20 and verse 21. Second Chronicles ni Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. As I say these words, he called out the worship team. I believe I have worship team with me. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana. Worship team. Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi, mbele ya. Kwa hivyo walikuwa katika vita. Kina Yehoshafati walikuwa katika vita. At times Ulimwengu wa vita kama Yehoshafati. Neno linasema akaweka jeshi kando, mbele ya jeshi akaweka wale ambao wataimba, the worshipers, wale ambao watakao mwabudu Bwana na kumshukuru. Halo, katika vita, maana aliona vita imechacha sana, akawaambia jeshi, ngojeni kidogo. Akaita wale watu wa kuabudu, kutoa shukrani mbele za Bwana, akawaita nao wakatoka mbele na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kuna wakati tunafungua vinywa na tunasema asante Bwana, fadhili zako ni za milele. Kuna wakati unafunga macho unawacha kuona mengine, unaona fadhili za Mungu ambazo ni za milele. Jamani, si neema ya Mungu imetubeba hizo siku zote. Mahali unalala na unaamuka, mahali unatembelea magari na unarudi, hii mwaka mzima, si ni neema ya Mungu imetubeba wapendwa? Kuna wakati tunakaa tunasema hata kama vita imechacha, hata kama majaribu yanasonga, tunainuka kama Yehoshafati na kusema tunakuja mbele zako Bwana na kutoa shukrani zetu. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Hata kama nimesongwa, hata kama watu hawaelewi ninapitia nini, lakini nitapata wimbo wa kusema ya kwamba ninakushukuru, fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu. Walipofanya hivyo, neno linasema katika mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya Waamoni na Moabi na wa mlima wa Seiri waliokuja kushambulia Yuda, nao wakafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Walipoweka wimbo juu wa kumshukuru Bwana, kumshukuru Bwana. Imagine wako katika vita, maadui ndio wale. Yehoshafati akasema hapana, this one, wacha jeshi wakae kando, tukuje tumshukuru Mungu kwanza. When we give thanks, God releases us victory. Wakati tunashukuru, kuna ushindi Mungu anatupeaga just from nowhere. Imagine maadui wanaanza kupigana wenyewe. There are some situations you will not fight with. Ninasema ya kwamba kuna hali zingine hautamenyana nazo, hautapingana nazo. Ukijitoa kwa Mungu na umshukuru, He will deal with those situations and circumstances. Kuna mambo Mungu atayashughulikia mwenyewe katika jina la Yesu. Nao wakapigwa. They fought themselves, wakapigana wenyewe. Today I pray, naomba kwa jina la Yesu, katika kila aliye katika uvuli wa neema hii, ya kwamba kuja ushukuru Mungu. Hayo mengine Mungu atakupa ushindi kwa jina la Yesu. Karibu tumalize mwaka, ninaomba Mungu akupe ushindi kwa jina la Yesu. Mungu huyu aliyesema maneno haya ya kwamba atatuzawadi na atafanya tuwe settled. He will reward us and he will get us settled. Mungu huyu si muongo, atafanya kwa jina la Yesu. Kuna mambo Mungu hajamalizia. Ninahisi hata mimi kwangu mwenyewe kuna kazi Mungu hajamalizia na anaifanya kwa jina la Yesu. Na leo tunaposhukuru Mungu, let God give us victory in his way in the name of Jesus. Na kuombea neema ya ushindi siku ya leo unaposhukuru Bwana kwa jina la Yesu. In Jesus name. Naona masaa yangu imeisha na hata sijawaombea. Mtanivumilia tu kidogo tafadhali.